Tanzania ni miongoni mwa raia wa kigeni ambao hawatoruhusiwa kuingia nchini wakati safari za ndege za kimataifa zitakaporejea Jumamosi hii. China, Korea Kusini, Japan, Rwanda, Zimbabwe, Namibia, Ethiopia na Canada ni miongoni mwa mataifa 11 ambayo yataruhusiwa kutua kwa ndege hapa Kenya kuanzia Agosti mosi. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imetoa kanuni mpya kwa wasafiri kutoka mataifa ya kigeni, kama anavyotueleza zaidi mwenzangu Jane Ngoiri.
Takriban miezi 4 baada ya safari za ndege za kimataifa kusitishwa kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona, Jumamosi hii taifa litafungua anga na kuwakaribisha wageni kutoka ughaibuni. Hata hivyo, sio kila mtu ataruhusiwa kuingia. Ni wasafiri kutoka mataifa 11 tu watakaoruhusiwa kuingia kwa sasa.
China, South Korea, Japan, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Switzerland, Rwanda, Uganda, Namibia, and Morocco. These countries are the countries with mild or limited community transmission.
Taifa jirani la Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo hazikutajwa katika orodha hiyo ya kwanza ya Wizara ya Uchukuzi, hivyo wasafiri kutoka humo hawaruhusiwi kutua nchini Kenya kwa sasa. Na ili kuzuia maambukizi kusafirishwa kutoka mataifa mengine, Wizara ya Uchukuzi imetoa maagizo ambayo lazima yafuatwe na wasafiri ili kuruhusiwa kupitia milango ya uwanja wa ndege hapa Kenya.
All arriving passengers on international flights with a PCR-based COVID-19 negative certificate whose body temperature is not above 37.5 degrees Celsius and do not have a persistent cough, difficulty in breathing, or other flu-like symptoms, and have been tested 96 hours before travel.
Aidha, Wakenya watakaokuwa wanasafiri kupitia Kenya kwenda mataifa mengine wametakiwa kufuata masharti ya afya yatakayotolewa na mataifa wanakotoka na wanakoelekea ili kuzuia visa vyovyote vya korona. Wanauchumi wanatarajia kurejea kwa safari za ndege kutaisaidia serikali kufufua uchumi wa Kenya pamoja na kuhakikisha kwa shirika la Kenya Airways ambalo ni fahari ya Afrika linasalia kidedea barani. Jane Ngoiri, NTV.